Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa pwani nyote kwa jumla na ndugu zetu nyote mlioko diaspora, tumerudi tena kwa hii Idi. Tumefadhaika sana sisi kama wanajukwaa ya kwamba leo tuandaliwa Eid Baraza, ni mambo ya Waislamu kujadiliana matatizo yao ndani ya siku hii, lakini tunaona Eid Baraza hii iligeuzwa ikawa mkutano wa chama cha ODM, na wanaodhalilisha Uislamu ni viongozi tulionao ndani ya Mombasa, hususan gavana Mombasa na mbunge wa Mvita na mbunge wa Likoni. Mimi nasema kama Uislamu una desturi zake na mambo yake na sheria zake, lakini tunaona siku ya Eid Baraza, yani ni mkutano wa ODM, mbunge wa Likoni yuaja mbele za wanaume yuongea mambo ambayo hayana msingi wowote na Waislamu. Na hii tunamwambia gavana Mombasa, Uislamu hauendi namna hiyo. Yaani leo mumekosa haya Waislamu na mashekhe ambao walikuwa mkaa pale hawawezi kumzuia gavana Mombasa. Mambo anayozungumza sio ya Waislamu, ni mambo ya ODM. Ni masikitiko kwa mashehe zetu kwanza, kwa jambo kama hili kutokea ni aibu kwa Waislamu. Gavana Mombasa kuchukulia jambo la dini kulileta la kisiasa ya Raila Odinga, kumfurahisha Raila Odinga. Haya ni matatizo ndani ya mji wa Mombasa. Pili, ndugu zetu, tunasikitika kuwa mbunge wa Mvita apeleka mswada kuhusu wakfu. Wakfu huu ni mali za Waislamu, si mali ya serikali. Serikali haihusiani kabisa na swala la wakfu, lakini ajabu ya kwamba Waislamu hawa hawa ambao ni tumewachagua sisi kama viongozi wanashabikia kuchaguliwa wasimamizi wa wakfu katika county commissioner, anachaguliwa Sheikh Juma Ngao, anachaguliwa nani? Vipi Uislamu, mali ya Waislamu mimi nashindwa ndugu zangu. Pili ama tatu, tunazungumzia masala ya mji wa Mombasa. Ni lazima kuwe na mabadiliko makubwa sana ndani ya mji wa Mombasa. Tunaona ndugu yetu Shahbal ameanza mikakati ya kwamba nyumba za Pakistan zimesimamishwa kwa sababu ardhi zile ni za watu binafsi. Leo watu wale wanaodhalilika ndani ya mji wa Mombasa katika nyumba za Pakistan hawajui hatima yao ni lini. Wanawadanganya raia Shahbal, oh sijui mortgage sijui nini, kumbe hamna lolote. Kwa hiyo Mheshimiwa Shahbal, sio wewe ulikwenda ukasimamisha mradi huu wa Pakistan. Leo wewe warudi, wewe ndio uchukua ule ule mradi wa Pakistan. Sio utakuja tumaliza sisi kama wakazi wa Mombasa County, wewe utaiuza ardhi ya Mombasa wewe Mheshimiwa Shahbal. Kwa hiyo Mheshimiwa Shahbal, uaminifu kwa wananchi umepungua pakubwa sana, ya kwamba leo waweza kusema jambo kesho ukabadilika. Alafu wewe ndio tulikuona ukimponda Mheshimiwa Raila Odinga, leo wasema ile ni siasa. Sasa tukuelewe vipi wewe Mheshimiwa Shahbal? Kwanza mradi wa Pakistan umekufelisha pakubwa sana Mheshimiwa Shahbal. Vijana huwezi kuwapatia kazi za kuchimba mashimo. Hizo ndio kazi za vijana unazowapatia pale Pakistan, wakichimba mashimo, wakibeba mawe, wakibeba michanga. Kazi gani hizo za kwenda kusomea? Ndugu yangu Shahbal, wewe hata ungepumzika masuala kama haya. Tatu, tunawaambia wakazi wa Mombasa County na tunamwambia Mheshimiwa Sarai na Mheshimiwa Ali Mbogo ya kwamba ni lazima mweke mkazo swala la stadium ndani ya Mombasa. Tumeshindwa kujikakamua kama jamii ya hapa ambapo tulikuwa na Mombasa Municipal Stadium, watu wote, timu zote za kimataifa zinakuja hapa. Leo timu zaenda Ukambani kwa Alfred Mutua, na mpira umeanzia Mombasa, na gavana alipatiana ndugu yake tenda hii ya kujenga uwanja. Hamuoni haya nini? Sisi kama wanajukwaa wazi tunawaambia lazima safari hii mwamke tena mwamke kikweli kweli ya kwamba mambo haya ambayo yanaendelea ndani ya mji wa Mombasa na gavana Mombasa si mambo ya mchezo. Ni lazima gavana atakapotoka mamlakani watu wampeleke kotini gavana Mombasa, kwa sababu haya mambo anayoyafanya ndani ya mji wa Mombasa ni kuwadhulumu wakazi wa Mombasa County. Tatu.
Mimi nashangaza na Mheshimiwa Abdul Samad kuhusu, anasema yeye juzi katika Eid Baraza kuwa yeye ni mtetezi, amezungumza mambo mengi sana ndani ya bunge la kitaifa. Sisi kama wanajukwaa wazi tunakwambia Mheshimiwa Abdul Samad, hujazungumzia lolote wewe ndani ya Mombasa, kwa sababu yale matakwa unayozungumza kule lipi lililofanyika hapa? Mheshimiwa Mohamed Ali alipoleta mswada ndani ya bunge kuhusu masala ya SGR, wewe ulipinga wewe Mheshimiwa Abdul Samad wewe. Mkaidiwa barabara na waziri wa transport Bwana Macharia. Tuambie Mheshimiwa Abdul Samad, hizi barabara mmezijenga wapi nyinyi? Ama mlijengewa kila mbunge, ziko sehemu gani hizi barabara? Tena na wewe leo wataka ugavana Mheshimiwa Abdul Samad, tulikueleza kiwanja cha Makande Primary kuna bwenyenye amechukua kile uwanja, ulitwa nani mpaka upate ugavana wewe ndio utetee ile ardhi. Mheshimiwa Abdul Samad, vipi bosi wewe? Kwa hiyo kuna masala muhimu ambayo yanatakana yatatuliwe kabla election. Mheshimiwa Abdul Samad, kama kweli wewe wataka ugavana, ni maswala haya uyatatue. Na tunakwambia Mheshimiwa Sarai, hili swala ulivalie njuga. Mheshimiwa Ali Mbogo, hili swala lazima ulivalie njuga. Na tunamwambia dada yetu Women Rep Biashu, tunakupongeza kwa kupatia vijana mafriza kujifungulia miradi ya kuuza samaki. Japokuwa unapata mgao mdogo mamangu, lakini unajikakamua kuhusu vijana kuwatoa njia moja kuwapeleka sehemu nyingine. Hilo tunakupongeza sisi kama wanajukwaa wazi. Tumekuona sisi ukitoa pesa kwa vikundi vya kina mama na vijana, tunakupongeza. Mwisho tunasema ya kwamba lazima safari hii sisi kama wana jukwaa wazi tunakuja na slogan yetu, kata mti panda mti, sababu leo tunaona viongozi wa Kiislamu wanashikana na balozi wa Israeli hadi atasaidia Waislamu. Kwa nini balozi huyo asisaidia wa Palestina? Hapo pana matatizo na viongozi tulionao kama gavana wa Lamu na mbunge wa Lamu na viongozi tulionao ndani ya Mombasa hii, tuna matatizo makubwa sana viongozi ambao hawaelewi namna watu wao wanavyotaka kufanyiwa. Mwisho kabisa, sisi kama wana jukwaa wazi tunawaambia safari hii wananchi wa Pwani lazima, ambaye hajachukua kitambulisho akachukue kitambulisho, ambaye hana kadi ya kura aende achukue kadi ya kura. Safari hii lazima tufanye mabadiliko kikweli kweli ndani ya Mombasa, kuleta viongozi wenye kuona mbele, sio viongozi kama kina Ali Hassan Joho la, kwa sababu Ali Hassan Joho yeye, mimi nasema anataka kubakia kwenye mamlaka, abakie kwenye mamlaka, alinde rasilimali zake. Na mimi nawaomba, nawaambia mtafakari sana mambo haya ya kwamba Raila Odinga anapokuja Mombasa huwa ni biashara baina ya wabunge wa Pwani na Raila Odinga. Raila Odinga hatoi kitu, bali ni wabunge wa mja Raila Odinga, akija Raila Odinga achukue fedha. Na mimi nasema chama cha ODM si chama, kimimi binafsi si chama, ni kampuni, kwa sababu kampuni haihitaji hasara, kampuni inataka faida na Raila Odinga anataka faida. Leo angalieni pesa za mgao za hivi vyama vilivyokuwa vya NASA, nani mwenye kumiliki hizi pesa? Raila Odinga. Ni kampuni hii yake, lakini kampuni